Kwingineko, tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi EACC imepinga marekebisho ya mswada unaolenga kufanyia mageuzi sheria ya kupambana na ufisadi. Naibu afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Abdi Muhamud amesema endapo mswada huo utapitishwa kuwa sheria, utachochea ukiukaji wa taratibu za ununuzi bidhaa na huduma katika ngazi zote za serikali na hivyo kudumiza juhudi za kuchunguza na kuwanasa wanaojihusisha kwenye ufisadi.
Tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi imewanyoshea kidole cha lawama wataalam wa maswala ya ununuzi bidhaa, huku ikidai kuwa wamehusika pakubwa katika kuendeleza ufisadi ambao umekolea katika taifa hili. Tume hiyo inadai kuwa wataalam hao wanahusika na kupanga, kutekeleza na kuficha angalau visa 80% vya ufisadi.
The motivation basically for public officials to be engaged in corruption mainly is to acquire some wealth, isn't it? Now, our job is to ensure they don't enjoy that property.
Akiongea katika kaunti ya Mombasa ambapo alizindua warsha ya siku 5 inayolenga kulainisha na kuboresha mikakati ya kukabiliana na ufisadi katika sekta mbalimbali nchini, naibu afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Abdi Muhammad alisema kuwa tume hiyo ina wasiwasi kuhusiana na mswada unaopendekezwa unaolenga kurekebisha baadhi ya vipengele katika sheria ya kukabiliana na ufisadi nchini. Marekebisho hayo yanajumuisha kufutuliwa mbali kwa vifungu viwili chini ya sehemu ya 45 kipengele cha pili cha sheria ambacho kinatoa mwongozo kwa sheria za ununuzi na mikakati ya mipango.
If now you tell public officials you can just start a project and without budgetary provisions, what happens? It is a chaotic situation. So we have not been asked to comment because the bill may not have gone to the public participation stage, but we are strongly opposed to that bill.
Mahmud anadai kuwa mswada huo utawezesha wahusika wa ufisadi kunawiri na kulemeza mikakati ya kisheria ya kupambana na ufisadi.
We think this particular amendment is not in good faith. It is meant to kill the fight against corruption when it comes to investigating corruption matters.
Wakati huo huo, tume hiyo ya kupambana na ufisadi imesema kuwa uchunguzi wa matumizi mabaya ya fedha hasa hasa katika kaunti ya Siaya unaendelea.
Within probably 2 weeks or 3 weeks, we shall have the first file ready, but we don't want to go into the details of who is involved and what is involved. And we are basically looking at detailed investigations when it comes to Siaya.
Juni Karisa Mbele kutoka kaunti ya Mombasa.